Manabii, mitume, hizo karama na huduma hizo anaachilia nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anavyoingia kwako huwa anaachilia hivyo vitu kwa mtu. Kingine tukaona Roho Mtakatifu hutusaidia katika kubadilisha tabia za watu na kukuza yale matunda ya Roho ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zilikuwa ni pointi kuu za msingi ambazo tulijifunza wiki iliyopita. Amen. Natumaini kwamba tumekumbuka, na ambao hatujakumbuka tumeandika kwa haraka. Sasa tukasema kwamba kwa sababu Roho Mtakatifu anatusaidia katika kukuza yale matunda ya Roho Mtakatifu ndani yetu, leo tutaendelea na somo letu ambayo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mtu mmoja pale anisomee Wagalatia 5:22 mpaka 25. Wagalatia 5.
Wagalatia 5 mstari wa 22 nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen. Tumeona hapa kuna matunda ya Roho 9. Amen. Tunda la Roho la kwanza ni upendo. Tunda la Roho la pili ni furaha. La tatu amani. La nne uvumilivu. La tano utu wema. La sita fadhili. La saba uaminifu. La nane upole. La tisa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni matokeo ya mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Matokeo ni yale mambo tunayoyaona kwa nje baada ya mtu kumpokea Roho Mtakatifu. Hatuhitaji sana kutumia nguvu kuweza kujua una Roho Mtakatifu, lakini tunaangalia yale matokeo ya wewe kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Yale ndio yanayotusaidia kujua kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu ama la. Matunda si huwa ni kile kitu kinachotoka kwenye tawi, eh? Yes, tunapanda mti, ukishakuwa unatoa matawi. Matunda ndio yanadetermine ubora wa mti. Amen. Kwa hiyo matunda ndio yanayoeleza huu mti, huu mchungwa ni mtamu au ni mchachu. Huu mwembe ni dodo ama maembe gani yale mengine, bolibo. Kwa hiyo sasa matunda ndio yanayoelezea ubora wa kitu. Sasa kama umempokea Yesu, tunachotarajia kuona ni aina ya vile vitu unavyovizalisha ambavyo Roho Mtakatifu anakuwa ameachilia kwako. Na ndio saini ya kutuonyesha kwamba una Roho Mtakatifu ndani yako, anayeanza kutenda kazi ndani yako. Tunajua siku zote tunapompokea Yesu ni kwa ajili ya faida ya wengine. Amen. Hatumpokei kwa ajili ya kutusaidia tu sisi, lakini ni kwa ajili ya faida ya watu wengine. Tunaokolewa kwa ajili ya kuwasaidia wengine, kwa ajili ya faida ya watu wengine, ili wokovu wetu uwe na maana. Kwa hiyo katika tunda la Roho la kwanza ambalo nilitamani leo tulipitie kwa haraka ni tunda la Roho la upendo. Amen. Upendo maana yake ni ile hali ya kumfanya mtu mwingine kujihisi furaha na amani. Hiyo ndio maana fupi tu ya upendo, kumfanya mtu mwingine ajisikie furaha na amani. Kwa hiyo tunda la kwanza la Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wewe unakuwa ni chachu ya kufanya watu wengine kuwa na furaha na amani. Na ni kitu ambacho ni rahisi sana kujipima katika behavior yako ya kila siku. Ni matokeo gani ambayo unayaonyesha kwa watu? Ni vitu gani ambavyo unavifanya kwa watu? Ni kiasi gani unasababisha furaha katika maisha ya watu? Ni namna gani unavyoleta amani katika maisha ya watu? Bwana Yesu asifiwe. Tumeumbwa tuko katikati ya watu na sisi tunategemeana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili Roho Mtakatifu aweze kukutumia kwa viwango, kuna vitu fulani lazima aviswitch, avitengeneze. Tunakuwaga tuna tabia fulani za asili. Tunakuwa tumetoka kwenye familia fulani za asili. Wengine wana tabia tofauti tofauti mbaya mbaya. Kwa kila unapompokea Roho Mtakatifu kuna vitu anavishape.
Kwa hiyo katika eneo kuu pia ana shape kwenye eneo la upendo, kwa sababu anajua utakuwa katikati ya watu. Amen. Katikati ya watu. Na hao watu wanahitaji kunufaika na wewe. Na hilo pendo ambalo unaliachilia kwa watu ni kumfanya na huyo wa pili alipokee lile pendo na yeye aliachilie kwa mwingine. Ndio sababu kuu ya hilo tunda la upendo. Upendo unamfanya mtu ajisikie vizuri kutokana na yale mema unayomtendea. Upendo ni hali inayoonekana kwa mtu, lakini imebeba taswira ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni kioo cha kutambua kama mtu ana Mungu ama la. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo sio kitu rahisi ambacho kila mtu anaweza kuwa nacho, isipokuwa yule aliye na Mungu wa kweli ndani yake. Huwezi kufeki upendo. Bwana asifiwe. Huwezi kufeki upendo. Upendo ni kitu kinachodhihirika wazi. Yaani ukikutana na mtu, hata appearance ya uso anayokupokea nayo, ndani unajua ana upendo ama ana feki upendo. Katika kanisa hicho kitu ni cha muhimu sana kwa kila muumini. Na kama huna, ni kitu pekee unachotakiwa kumuomba Roho Mtakatifu akupe. Kwa sababu upendo ni eneo ambalo linamfanya Mungu afungue milango zaidi kwako ama aifunge milango kwako. Kwa sababu upendo unapokuwa ndani ya mtu unakuwa ni kwa ajili ya faida ya mtu mwingine. Usipokuwa nao inamaanisha huna faida. Bwana asifiwe. Kwa kama huna faida, ni ngumu Mungu kufungua malango kwa ajili yako, kwa sababu hauna faida kwa ajili ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo ni muhimu kwa sababu unasababisha Mungu kufungua malango kwa ajili yako, kwa ajili ya watu. Amen. Kwa sababu mtu mwenye upendo hata maneno yake ni dawa. Na mtu asiye na upendo maneno yake ni majeraha. Mtu mwenye upendo tunaweza tukasema ni daktari. Katika kila eneo ambalo halijakaa vizuri kwa mtu, mtu mwenye upendo ana uwezo wa kuweka hilo jambo likakaa sawa. Kwa sababu upendo una vitu vingi ndani yake ambavyo ni sawa kwa ajili ya kuyasaidia maisha ya mtu. Tukisoma Korinto wa kwanza 13:4 inaelezea mtu mwenye upendo anakuwa na vitu gani. Cha kwanza, mtu mwenye upendo anakuwa na uvumilivu. Amen. Anakuwa na nini? Uvumilivu. Ni namna gani unavyoweza kuvumilia unapokuwa na kundi la wenzako? Unavumilia vipi madhaifu ya watu ambao uko nao? Pengine wewe ni kiongozi, pengine wewe ni mhubiri. Tunakutana na watu wana changamoto mbali mbali na tabia mbali mbali. Kiwango chako cha uvumilivu juu ya watu kipo kwa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye hana uwezo wa kuvumilia hata kuishi na watu, bado pendo la Mungu halijaweza kujaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna eneo ambalo Mungu hawezi kukuvusha wala kukupeleka, kwa sababu kundi dogo tu alilokupa umeshindwa kulivumilia kwa madhaifu, kwa changamoto alizonazo, kwa tabia zilizonazo. Ni namna gani ataweza kukuongoza kwenye kundi kubwa kama dogo tu umeshindwa kuvumilia madhaifu alionayo? Na siku zote madhaifu ya watu ambao wako katika eneo lako ndio uimara wako. Kiwango chako cha uimara kinapimwa na madhaifu ya watu unayoweza kufanyaje? Kuishi nao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uvumilivu, unavumilia kiasi gani? Namna unavyoishi na watu, changamoto za watu, hata kwenye eneo la kiroho, kwa namna gani unaweza ukavumilia hata yale magumu unayokutana nayo na ukavumilia ukaendelea kusimama imara katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokana tu na upendo, lakini huwezi ukafeki uvumilivu. Na kama unatamani kuwa hivyo na hauwezi, kwa sababu huwezi ukafeki, Ni wakati ambao mtu binafsi unatakiwa kumlingana Mungu ili Roho Mtakatifu akuwezeshe. Kwa sababu hayo ndio maeneo pekee yanayotufanya tukue. Kwa sababu katika eneo la ukuaji la watakatifu kuna vipimo ambavyo Mungu anatupima ili tukue. Na katika maeneo haya madogo madogo, katika makundi haya madogo madogo, ndio maeneo pekee ambayo Mungu anayatumia kutupima viwango vyetu kama tumefaulu ama tumefeli. Bwana asifiwe. Kingine, hufadhili. Bwana asifiwe. Tumeona hufadhili. Hufadhili ni kama kutoa kwa ajili ambaye hana. Amen. Ni namna gani tunaweza tukatoa kwa ajili ya wengine? Kwa sababu Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anakusababishia ufanye kwa ajili ya watu wengine. Kumbe ubinafsi ni dhambi na Roho Mtakatifu apende ubinafsi. Kwa hiyo chochote tunachokipata kumbe sio kwa ajili yetu tu. Haule. Sio kwa ajili yetu tu, ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa wafadhili. Yaani hiyo ni must kwa kila mtu aliyeokoka. Kuwa wafadhili kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wanaosubiri wewe upate ili na wenyewe waweze kufanyaje? Kupokea. Kwa hiyo kumbe uchoyo ni nje na mpango wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Ubinafsi, mshahara wako unapata 150,000, unaona ni mdogo au kutoshi. Hata kutoa kwa ajili ya asiye nacho unaona utapungukiwa sana. Hicho ni kitu ambacho ni kinyume na mpango wa nani? Wa Mungu. Cha tatu, upendo au husudu. Kuhusudu ni kama wivu. Amen. Tunaweza tuka kwenye kundi la watu kukawa na ka spirit ka wivu. Ndani yako ukiona kuna kitu ka wivu unapokuwa katikati ya watu, unaona kuna wenzako wamefanikiwa labda kimaisha, unapata husuda. Ukiona kuna mwingine ameinulia, unapata husuda. Hayo sio mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wivu ni roho, kama tunasemaga ni kama roho ya nini? Ya uuaji. Amen. Wivu ni kama roho ya uuaji. Mtu yeyote mwenye Mungu anapenda kuona mwingine amefanikiwa, mwingine ameinuliwa. Amen. Kwa hiyo husuda na wivu havitokani na Mungu. Amen. Kwa hiyo ukinapoona hicho kitu kiko ndani yako, ni wakati wako wa kupiga goti kumtafuta Roho Mtakatifu, maana bado hajajaa ndani yako. Kwa hiyo unahitaji kuongeza viwango vya uchaji wa Roho Mtakatifu ili hivyo vitu vingine vile vitabia vya asili viweze kukutoka. Amen. Kingine, hautakabari. Kutakabari ni kama ubinafsi. Bwana asifiwe. Mambo ni ya kwako tu. Juzi tulikuwa tuna event. Yaani kuna mtu ukimpigia simu kumwambia tuna 1 2 3, atakutajia msururu wa shida zake zote ili tu asifanye kwa ajili ya Mungu. Lakini ukiona una ubinafsi, kila kitu ni yangu, yani hiki ni changu, kwa ajili yangu, watoto wangu, mme wangu, una kazi kubwa kwa ajili ya kufanikiwa na kusonga mbele. Roho Mtakatifu huachilie baraka kwa mtu. Mtu binafsi ni mchoyo. Yes, angu, muda wangu. Yaani hata kutoa kwa ajili ya Mungu, basi tukutane muda fulani tuombe. Nina shughuli zangu. Basi tufanye kitu fulani yangu. Yaani mtu mwenye yangu, Mungu akupi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kustandardize vitu kwa ajili yako, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen. Tuna pembe tatu za maisha: familia, Mungu na jamii. Amen. Kwa hiyo tunatakiwa kustandardize kwenye hayo mambo yote yanatutegemea sisi. Kitu kingine, haujivuni. Pride kwa Kiingereza, mimi naweza kusema kwa Kiingereza ni rahisi. Majivuno. Amen. Ukiona kila kitu unachokifanya wewe unajivuna kwamba bila mimi hichi kitu kisingetokea, una changamoto katika eneo lako la upendo, kuna shida. Pride ni tabia ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kujivuna kwamba mimi bila mimi, yani hichi kitu kisingeweza kutokea. Yani hichi jambo hili siwezi kufanya katika viwango hivi, manake mimi niko katika viwango fulani vya juu. Pride siku zote inaua kusudi la Mungu ndani ya maisha ya mtu. Pride siku zote inaua mapenzi ya Mungu ambayo anataka kuyaachilia kwako juu ya maisha ya mtu pale anapoona unajiinua. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomshusha shetani chini ilikuwa ni roho ya Kiburi, tunaweza kusema kiburi. Kujivuna ni kama kiburi. Amen. Kiburi kwamba bila mimi, kama sio mimi, kitu fulani hakiwezi kuwa. Kuna wakati hata unaweza ukakutana hata na wazazi, pengine ni msomi, wazazi wako labda wanakuhitaji hata kwenye vikao vya familia. Bwana Kev, tunakuhitaji Jumamosi kwenye vikao vya familia. Lakini ukiangalia vile ile tuseme ile familia yenu, kuna watu labda hawana elimu kama ulionayo, hawana kazi nzuri kama ulionayo. Kwa hiyo kuna namna unajikweza kwamba kwenye vikao vya namna hii mimi siwezi kufanyaje? Siwezi kwenda. Kwa elimu yangu nilionayo, kwa uzuri wangu nilionao, siwezi kukaa na kundi hili la hawa watu. Kwa jinsi nilivyo hivi, siwezi kuwa na level ya watu wa design hii. Hiyo ni kind of pride ambayo Mungu anaichukia. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana Roho Mtakatifu hawezi kuwa na majivuno, kwa sababu siku zote mtu mwenye Roho Mtakatifu anajishusha. Amen. Amen. Alichokuwa anakiongea Sele Brand kuhusiana na juzi, ibada ya juzi nilikuwa nimekaa chini. Kuna mama mmoja alikuwa ni rafiki yangu, lakini ni mke wa askofu mkubwa sana. Askofu mkubwa mno. Kuna siku moja yule mama alinipa somo la tofauti. Kulikuwa na mkutano wa injili mahali, na mume wake alikuwa amekaa kwenye zile high table za juu. Wakaja ushers, yeye alikuwa amekaa chini kabisa kwenye sakafu chini, yani chini. Ametandika kanga yake amekaa pale. Lakini sio kwa level ya mama askofu kukaa kwenye eneo kama lile. Wakaja wahudumu wanataka kumwamsha mama, upaswi kukaa hapa, upaswi kukaa hapa. Akawauliza, hawa waliokaa hapa ni wakina nani? Kwa nini mbona hapa kuna watu wengine wamekaa? Kwa nini mimi uninyanyue nikakae kule? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijiweka kwenye level sawa na wale watu. Kwa hiyo yule mtu kuinuliwa, ni mama ambaye ni tajiri sana. Ni tajiri, ana magari, ana nini. Lakini hata ukikutana naye Kariakoo, ni mtu ambaye yuko kawaida kabisa. Lakini unakutana na mtu ana IST moja tu, na bahati mbaya labda inawezekana ana kanyumba kamoja. Bwana asifiwe. Lakini anavyotembea huko barabarani ni tabu tupu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuta Mungu anachukizwa na mambo kama hayo. Amen. Pride inafunga baraka au inazuia hatua nyingine ambayo Mungu anaweza kuiachilia mbele yako. Kwa hiyo siku zote kujishusha hakukupunguzi kitu. Kukushusha hakukutolei elimu yako. Kukushusha haipunguzi pesa zako kwenye akaunti. Bwana asifiwe. Zitabaki kuwa zile zile, elimu yako itabaki kuwa ile ile, na nyumba zako zitabaki kuwa zile zile. Kwa hiyo katika eneo ambalo tunapaswa kumwomba Roho Mtakatifu atusaidie, hasa kwa sisi watumishi wa Mungu na wengine wasomi na kadhalika, kujifunza eneo la unyenyekevu. Amen. Maana ndio eneo ambalo linamfanya Mungu ainue watu zaidi. Kitu kingine, upendo haukosi kuwa na adabu. Amen. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu anatuni pia adabu, behavior, namna unavyojibu watu, namna unavyoishi na watu, namna unavyowachukulia wengine, adabu. Bwana asifiwe. Unakutana na mtu tu anarusha maneno, ni muamini, ni mtakatifu kabisa, yuko kanisani na anaweza kuwa na nafasi nzuri tu kanisani, lakini ukaongea naye neno moja akakurushia neno ambalo unaweza kwenda kwenye kona kujisikilizia, ni yeye kweli ameniambia ama sio yeye. Yaani unaweza ukarudi tena kumwangalia, labda umekosea, kwa sababu Roho Mtakatifu bado hajaweza kumfinyanga vizuri ndani yake. Hayo maeneo yanazuia watu wa Mungu kukua. Amen. Ni maeneo yanayozuia watu wa Mungu kufanyaje? Kukua. Kuna tabia ambazo tunatakiwa kumwomba Roho Mtakatifu atusaidie, maana sisi wenyewe hatuwezi. Wiki iliyopita tulijifunza kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi katika kila eneo la maisha yetu. Lile ambalo unaona mimi binafsi siwezi, kwa akili, kwa nguvu zangu, kwa elimu yangu, siwezi kutoboa hili eneo, anayeweza kutusaidia ni Roho Mtakatifu. Na unamuomba akusaidie sio kwa faida yake, ni kwa faida yako. Amen. Ni kwa faida ya kwako.
Amen. Kwa hiyo adabu ni jambo ambalo unatakiwa kumuomba Roho Mtakatifu akusaidie. Alafu mbaya zaidi unaweza ukakosa adabu mbele za watu na wasikwambie. Lakini ukaona watu wanakutenga, watu wanakukimbia. Lakini ni vizuri sana kumsogelea Roho Mtakatifu. Yeye ndo atakaye kuambia hapana, hapa hauendi sawa. Unatakiwa kwenda 1, 2, 3. Maisha ya Mkristo yanahitaji ukombozi, tuseme ukombozi wa kila siku. Kila siku kukombolewa kitabia, kifikra, matendo, maneno, daily tunahitaji ukombozi. Hakuna ambaye anaweza kusema mimi nime complete. Kama umeshamaliza uko complete msafi, it means unamwambia Mungu nichukue sasa nife leo. Lakini daily tunahitaji deliverance. Tunakuwa na tabia ambazo wakati mwingine zinakuwa za watu na sisi tunaona tuko kawaida. Kuna matendo tunayoyafanya ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini sisi tunaona ni kawaida, lakini kwa wengine tunamkosea, tunakosea wenzetu na wakati mwingine tunamkosea Mungu. Kwa hiyo tunahitaji daily deliverance. Kwa kila siku unamwambia Roho Mtakatifu, naomba unisaidie katika tabia yangu, nisaidie mawazo yangu, nisaidie maneno yangu yanayokwaza watu, naomba Roho Mtakatifu unisaidie. Kwani kwa nini leo niambiwe na maneno mabaya na Sara, afu kesho niambiwe tena nina maneno mabaya na Mama Boy, na kesho kutwa niambiwe na Yvonne? Hao watu wote watakuwa wananisingizia? Sio kweli. Kwa hiyo inatakiwa uingie kwenye chumba chako cha siri, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Or else ukishindwa kufanya hivyo, it means huwezi kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, hauoni uchungu. Kuna watu wanakuwaga na uchungu, wanatunza uchungu. Pengine kuna watu walikukosea. Mtu mwenye upendo unapokosea wakati mwingine unafanyaje? Unaachilia. Amen. Tunafanyaje? Tunaachilia kwa ajili ya kutunza vitu vya Mungu ndani yako. Kwa hiyo ukiwa una uchungu wa ulikosewa na baba mkubwa ukiwa darasa la 4 na akakukosea bibi ukiwa form 2, sasa hivi una miaka 35, umembeba mtu aliyekukosea form 2, kuna mtu alikukosea ukiwa darasa la 4, huwezi kukua. Katikati yetu kuna mtu amekukwaza, amekuumiza, kuna majeraha, umembeba siku hadi siku, unasubiri tu kuna siku akosee nimkamate na yeye kwenye anga yake. Huwezi kukua. Amen. Tunatakiwa kujifunza kuachilia na kumwomba Roho Mtakatifu kuondoa uchungu, kwa sababu ni kwa ajili ya faida yako binafsi na kwa ajili ya ustawi wako wa eneo la kiroho. Utakapombeba mtu, wakati mwingine hata yeye amesahau. Inawezekana jana nilimkosea Yvonne, hata sijui kama nilimkosea, lakini yeye akawa ndani yake amebeba kile kitu. Nikikutana naye kila saa ananivizia, mimi sijui, lakini mimi niliyembeba ndo nitakuwa nafanyaje? Na shida. Yeye tu anakuja ananichekea, Mama Dana, kwema kwema, lakini mimi bado nimembeba nani? Yvonne. Kwa hiyo ukiwa na upendo, akikukosea Yvonne, kuna wakati unaambia Roho Mtakatifu nisaidie, nimwachilie Yvonne, kwa sababu kama amenikosea jana, bado mimi kesho namuhitaji Yvonne. Kuna eneo nitamhitaji. Kwa hiyo niachilie huu uchungu ili kazi ya Mungu isonge mbele, ili mapenzi ya Mungu yafanyaje? Yatukuzwe, na ili pia nimruhusu Roho Mtakatifu anitumie, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi mahali penye uchungu. Bwana asifiwe. Wangapi wana visasi wamevikeep to the next level? Ni wangapi wameficha watu wa mwaka jana unatembea nao mwaka huu? Hiyo ni kwa ajili ya shida zako binafsi. Wala huo uchungu wako huyo mwenzako hauoni, wala humsaidii kitu, lakini unajifungia malango ya kumfanya Mungu azidi kukutumia zaidi kwenye maisha. Kwa hiyo it is better kumwomba Roho Mtakatifu, naomba unisaidie, naomba